Ethiopia na Afrika Kusini kiliwekwa tarehe 20 mwezi Disemba mwaka jana kwa madai ya mkurupuko wa aina ya virusi vya korona vya Omicron. Haya yamejiri siku mbili baada ya Kenya kutoa vikwazo vyake. Calvin Kodalo na taarifa zaidi.
Safari za ndege kutoka Kenya hadi Dubai zinatarajiwa kurejea siku ya Jumamosi. Hii ni baada ya kamati ya kitaifa kuhusu hali za kidharura huko Dubai nchini United Arab Emirates kutangaza kuwa inatoa marufuku kwa usafiri kutoka nchi 12 barani Afrika zikiwemo Kenya, Nigeria na Afrika Kusini. Mnamo tarehe 20 mwezi Disemba mwaka jana, Dubai ilitangaza marufuku hiyo ikilaumu mkurupuko wa aina ya virusi vya korona ya Omicron. Kwa mujibu wa ripoti, marufuku hiyo pia ilitokana na madai kwamba abiria kutoka Kenya walikuwa na tabia ya kuwasilisha vyeti bandia vya COVID-19 wakati wa kuondoka nchini, vikionyesha kuwa hawakuwa na virusi na kisha kuthibitishwa kuwa na virusi pindi tu walipofika Dubai. Kutokana na hatua hiyo ya Dubai, Kenya iliamua kulipiza kisasi kwa kusimamisha safari zote za ndege za abiria kutoka Dubai, huku mamlaka ya usafiri wa angani nchini ukiwasilisha barua kwa serikali ya Dubai tarehe 17 mwezi Disemba ya kuishurutisha kutoa Kenya katika orodha ya nchi zilizopigwa marufuku hiyo. Hata hivyo, taifa hilo limetangaza kuwa wale wanaosafiri kutoka nchi za Kiafrika watalazimika kupata kipimo cha COVID-19 aina ya PCR saa 48 kabla ya kuondoka na kipimo hasi cha PCR cha haraka kwenye uwanja wa ndege wa kuondoka. Calvin Kodalo, LookUp TV, Nairobi.